Muumbaji tumemuita Cha, muumbaji tumemuita Mungu, muumbaji tumemuita Allah, muumbaji tumemuita Godi. Ni nickname zake tu za kwa ajili ya yale aliyoyafanya katika dunia hii, lakini miujiza ni mwanadamu. Miujiza ya ulimwengu huu ni mwanadamu. Mimi siwezi kukaa mbali nikasema kwamba tuliofika mbali sana kama mimi tumesoma sana na Profesa Ricky Mahalu tukafika kwenye uprofesa, tunasema wote maisha magumu. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Uongo, uongo. Maisha sio magumu, bali ni muhimili wa mwanadamu kujitambua yeye ni nani, kaumbwa kwa malengo gani, anapaswa afanye nini katika ulimwengu wa haki. Tunaandika, naona tunaenda kwenye maisha ambayo ni misingi sita. Ukiizingatia mwanadamu, hakika hutamnyima mwenzako chochote, hakika hutamsengenya mwenzako chochote, lakini hutamdharau kwa mali yako, kwa elimu yako na kwa familia yako uliyojipatia wewe. Kila mwanadamu amejaliwa utu wake. Kuna mtangulizi amesema mtu na utu, mwili na roho, mtu na utu, mwili na roho. Roho tu ndio inayotufanya sisi tusiwe sanamu. Roho tu tunapoimiliki katika matendo ya huruma na unyenyekevu kwa kila kiumbe, ndiyo inakufanya usiwe sanamu. Sisi tunaishi kwa ajili ya Muumbaji, kuwakilisha yaliyo mapenzi yake ya matendo ya huruma na unyenyekevu. Tunakwenda kwenye hatua sita ambazo nimewaambia maisha sio magumu, ila wanadamu ni wagumu kuyaelewa maisha. Kwanza, Muumbaji alipokutunuku wewe uwe mwanadamu, akaweka hazina ya mambo sita kwenye mwili wako. Kwanza, maisha. M ni maarifa, A ni amani, I ni imani, S ni subira, H ni hekima, A hapo vipi? Kwa hiyo tunapoanzia maisha, kwanza yatume maarifa yako, yatazalisha, yatatumikia amani. Yatume maarifa yako, yatazalisha, yataitumikia imani. Je, katika kutumikia imani utakuwa na subira ya majibu yako unayoyahitaji katika amani na imani? Tano, hekima. Unamwaza kiasi gani muumbaji aliyekupa ufahamu wenye mwili na maarifa? A, akili yako imeenda kuamua jambo gani kulifanya katika matendo, imesimamia amani, imani na subira, imezaa haki. Ndugu zangu wanachuo cha Malimbe na wahadhiri wote, mkiongozwa na mzee wangu Balozi Profesa Ricky Mahalu, hii ni fursa kubwa sana, lakini ni adhabu yenu kwa wakati ujao, kwa sababu mliona, mlisikia, mlifundisha, lakini hamkuwa tayari kuyafanya. Amani na upendo, hamkuwa tayari kuyafanya, lakini mliona, mlisikia na mlifundisha, lakini hamkuwa tayari kuyafanya.
Sindano ni nzuri sana kuunganisha nguo, lakini bila uzi utaiunganisha nguo hiyo? Uzuri wa sindano utauona? Sisi wote tumevaa nguo humu, mwingine kakata mita 5, mwingine 2, lakini nguo iliyoshonwa kwenye mwili wake haifikii hata nusu ya zile mita 5 alizoshona, zimekatwakatwa zote, zimetupwa, akabakiza saizi ya mwili wake. Hivyo tunazungumzia maadili ya amani, kuijenga, kuitunza na kuitumikia. Narudia tena hapa hapa kwenye ukumbi, huwezi ukainua jengo lako ulikamilishe kwa kulirundikia matofali bila joint. Jengo kama hili limeisha, sio la kurundikiwa tu matofali, limewekewa joint ambayo ndiyo muhimili mkubwa kwenye jengo hili. Ni sawa tunapozungumzia maadili ya amani, tukakomea neno amani. Hamna kiendeleza hapo kwenye amani. Amani yenyewe ipo tu, amani yenyewe ipo tu. Hata ukimkuta mwehu anataka amani, lakini amani ataithibitishaje kwamba imepatikana kutoka kwako mwelevu? Yale utakayomtendea. Tunapozungumzia maadili ya amani, lazima tuweke upendo, lazima tuweke upendo. Tukubali tukatae, lazima tuweke upendo. Amani na upendo ndicho msingi wa uumbaji kilichoumbwa na hekima mwanzo. Leo uzae watoto wawili wamefuatana, mmoja umuite Kulwa, mwingine umuite Masanja, itawezekana? Lazima iwe Kulwa na Doto. Ndivyo hivyo, unaposema amani lazima uweke upendo. Uliandae tendo unaloenda kumtendea mwenzako liwe linaashiria upendo. Sasa kama utamtangazia amani alafu unamnyima chakula, unamtangazia amani unampola mashamba yake, unamtangazia amani unamchukulia mke wake, unamchukulia mme wake, uzinzi. Ndugu zangu, Rastafari imefikia mahala sasa, kwa elimu alionayo mzee wangu Profesa Liki Mahalu, makamu mkuu wa chuo hiki, ambariki sana muumbaji huyu mzee, namuombea kila wakati kwa imani hii hii mnayoiona hii hii ya Rastafari. Lakini Rastafari ni msingi wa ufalme wa Mwafrika ambao leo mmeingia humu, mlijue hilo. Ni msingi wa imani ya Mwafrika, ndio unaotusababisha hata leo humu tukae tukizungumzia amani na upendo. Ndio maana wenzetu huko wakiongelea swala la amani lazima waweke dini, na sisi Afrika tunapozungumzia amani na upendo lazima tumwongee Imperial His Majesty. Ndiyo mwenye imani hii, ndiyo aliyeunda mashujaa wa Afrika kukamilisha ahadi ya ufalme ulioongelewa kuja kuwakomboa taifa teule lililopelekwa utumwani. Sisi Waafrika ndio tumepelekwa utumwani, Mwarabu hajapelekwa utumwani, mzungu hajapelekwa utumwani. Kwa hiyo habari ya ufalme inakuja kukamilikia kwetu. Ndiyo ngome imara iliyoko Ethiopia, ndiyo ngome iliyoko Sayuni, kwenye mwelekeo wa mlima Sayuni Kilimanjaro, ndio ambayo haikutawaliwa wala kuingiliwa na jini, shetani wala udhalimu wa uchawi wa tamaa ya mwanadamu yoyote. Mpaka leo sisi Tanzania, Afrika zikajikuta tuko huru katika mipaka ya utumwa. Lakini kitu kilichotukosesha sisi ni kujikolonisha, hasa wasomi tunajikolonisha wenyewe, tunaikataa sanduku la agano la mila na desturi yetu. Sisi leo tungekutana hapa, ilikuwa ni wajibu wetu kutembelea yatima, wajane, wasiojiweza, Sio kukaa sisi tukajadili amani na upendo, watu wanakufa na njaa huko hawana chakula, watu wanatembea huko wako uchi. Mimi nimpongeze rais wetu wa nchi hii ya Tanzania, Chifu Mkuu Hangaya. Nani anajua kwamba rais wetu wa Tanzania hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa Chifu Hangaya? Wangapi wanajua? Asanteni, wapeni elimu. Rastafari ukimtazama ana tafasiri nyingi sana, kwa sababu yeye ndiye ana siri ya ufalme wa Muumbaji. Mbingu ni fahamu. Hakuna mbingu itakayokukaribisha wewe sijui kuelekea angani, umekufa kwa laana ya matatizo yako na mabaya yako, ukasema kuna mbingu. Mbingu tutakusachi kwenye fahamu yako hapa. Ndio maana tumejenga magereza. Kama kuna adhabu au kama kuna raha mbinguni huko, haya magereza tumeyajenga ya nini katika dunia? Yaani unafuga ubaya wako, unadhulumu yatima, unadhulumu mjane, eti unasema wewe utasamehewa mbinguni. Mimi naomba sheria ya nchi yetu hii, hawa watu tuwafuatilie, tuwafuatilie, kwa sababu hoja iliyoko hapa, dini na imani mbalimbali zimekuwa kiunganishi cha jamii, lakini vita inapotokea tunamlaumu Chifu Mkuu Hangaya, serikali imemshinda. Kama wewe mwenye dini na imani mbalimbali ndio kiunganishi cha jamii, mmoja unamlaumu vipi? Na huku wewe Mfalme Bagailo ukiwa madhabahuni unakuwa na wafuasi karibia 20, alafu lawama ya uvunjifu wa amani na upendo humuulizi mfuasi wako anayekuwa karibu na wewe, unaanza kuilaumu serikali. Kuiba uibe wewe, kupola upole wewe, alafu kwenye upendo unapopungua vita inajitokeza, unailaumu serikali. Hebu tuacheni kulwa rushwa, tuacheni kudhulumiana, tuacheni kudharauliana. Kama kutakuwepo na mahakama au kutakuwepo na magereza, ndiyo chanzo cha kuiona mbingu ya haki. Sasa tusipoiba, tusipofanyiana mabaya, tusipopola watu, magereza yatakuwa ni vyuo vikuu kama hapa. Kwa hiyo juhudi zangu mimi Rastafari Mfalme Bagaile, ninarudi kwenu nyinyi wasomi, na mimi nimesoma. Ukitaka uijue elimu yangu, tuendelee kuwasiliana kwa amani na upendo. Mimi ni msomi kweli kweli, lakini mpaka uje kupitia njia ya amani na upendo. Rastafari anamsogelea muumbaji wake katika ufalme wa kiti cha enzi cha Ethiopia kwa kuzingatia imani iliyo na tunu kwa watu hawa. Kuna mtangulizi wangu kasema, kwanza wazee walindwe, walio uchi wavikwe, wagonjwa waponywe, watoto wachanga waangaliwe vyema kimatunzo. Ndiyo msingi unaochunguza jamii iliyo sawa Rastafari kupitia imani yao. Ndiyo maana Rastafari katika ibada zake ambao hamjafika, usiku utakapokuja, karibu sana kwenye himaya. Utakapokuja siku ya Jumamosi kama leo, njoo na sadaka yako, liwe vazi, kiwe chakula, iwe pesa. Lakini Rastafari madhabahu inapokea sadaka na kuitakasa na kuibariki, kisha inabebwa sadaka kama ilivyo. Wanaolala njaa, wanaotembea uchi, wanaotembea bila shuka, wanaolala bila shuka.